Ndivyo hali ilivyokuwa katika barabara ya Nairobi kuelekea Mombasa, wasafiri wakihesabu dakika na saa hadi zikafika saa 20 wakiwa bado hawajasonga hata hatua moja. Msongamano mkubwa wa magari ulishuhudiwa kuanzia saa 1 jana jioni kutokana na kuanguka kwa kreni iliyokuwa inajaribu kuliondoa lori lililokuwa limeanguka katika eneo la Salama ikiwa bado haijasonga. Wasafiri na madereva ambao walilazimika kukesha na kuhimili njaa na kibaridi kikali usiku kucha wakielezea masikitiko yao.
Tulitoka Mombasa saa 9:30 tukielekea Kisumu. Kuna masongamano, kuna jam njiani, sahii tuko na njaa. Najilazimisha tu kuongea, sina nguvu. Watoto wenyewe wako na njaa. Niko na mtoto mdogo mwenye ananyonya, ashanyonya saizi hata sina nguvu, wenyewe hakuna mali nauzwa chakula.
Ndio tunajaribu jaribu tuone kama tutafika wapi, maana hata hatujalala mpaka sasa hivi. Mimi natoka Kampala naenda Mombasa sasa hivi.
Nilikuwa naenda mtoni huko Sultan Kibini, lakini jamu ni imekuwa imeshikana sana kutoka usiku na sikuweza kuenda mtoni.
Mvua kubwa iliyoshuhudiwa katika eneo hilo ilivunja kingo za mto wa Sultan Hamud na kusababisha hali kuharibika zaidi. Madereva waliojaribu kutafuta njia mbadala wakijipata matatani.
Na tulikuwa tunaenda kuchukua mchanga tangu juzi. Jamu imetusumbua hata tumefika tu Sultan, alafu tukarudi kwa sababu tena kule mtoni maji yamejaa, gari haiwezi ingia kwa mto na kuchota mchanga.
Ile kitu ingine inachangia hapa, matrafiki wakipata kitu kama hii hawakuji kwa haraka, wanaenda wanakaa wanakaa, wakati wanaona sasa imelemea ndio wanakuja, na wakikuja hakuna usaidizi wanasaidia kwa sababu ishashindikana yote.
Usafiri ulirejelea hali yake ya kawaida saa 7 mchana wakati ambapo kreni pamoja na lori lililoanguka zilipoondolewa barabarani. Katika kipindi cha wiki moja pekee, usafiri katika barabara ya Nairobi kuelekea Mombasa umeshuhudia msongamano mkubwa wa magari kutokana na matrela kuanguka barabarani. Hii ikiwa ni mara ya pili baada ya abiria kukwama kwa zaidi ya saa 6 wikendi iliyopita. Ben Kirui, Nipashe Wikendi.